Jiji la Kismayo, kama yalivyo maeneo mengine ya Somalia, vita vya zaidi ya miaka 20 vimepoteza maisha ya maelfu ya watu na matumaini ya kuwa na amani na maendeleo, lakini sasa hali imebadilika kutokana na jitihada za Umoja wa Mataifa na wadau wengine wa kikanda ambao wanafunga safari kila uchao kwenda kila jimbo la nchi hiyo ya pembe ya Afrika kuhakikisha ajenda inaeleweka na msimamo unatolewa hasa kuelekea uchaguzi mkuu hapo mwakani. Mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia UNISOM na mwakilishi maalum wa katibu mkuu Bwana James Swan akiambatana na wadau wengine wamezuru mji mkuu wa Jubaland Kismayo na kukutana na viongozi ili kujadili jinsi ya kutekeleza vipaumbele hivyo vya taifa mwaka 2020. Kwa niaba ya ujumbe aliokwenda nao, James Swan amesema
We are here to engage with a range of stakeholders and to hear their views on how key national priorities can be achieved in 2020.
Tuko hapa kukutana na wadau mbalimbali na kusikia mtazamo wao kuhusu jinsi gani vipaumbele muhimu vya taifa vinaweza kutimizwa mwaka 2020.
These include preparations for one person, one vote elections, finalization of the federal constitution, continued progress toward debt relief, and the fight against Al-Shabaab.
Hivi vinajumuisha maandalizi ya uchaguzi wa kura moja mtu mmoja, kukamilisha katiba ya shirikisho, kuendelea na mchakato wa kupunguza madeni na vita dhidi ya Al-Shabaab.
ujumbe uliowasili Kismayo umejumuisha balozi wa Muungano wa Ulaya Somalia, mkuu wa mpango wa Muungano wa Afrika AU nchini Somalia na afisa kutoka mamlaka ya muungano wa serikali kuhusu maendeleo IGAD. Ujumbe huo umekutana na rais wa Jubaland Ahmed Mohamed Islam Madobe, viongozi wa kijamii, wawakilishi wa asasi za kiraia na viongozi wa upinzani.
Ahead of this critical year, representatives of some of Somalia's multilateral partners are engaging with national authorities, federal member states, elders, and civil society across the country.
Tukielekea katika mwaka huo muhimu, wawakilishi wa baadhi ya washirika mbalimbali wa Somalia wanawasiliana na mamlaka ya kitaifa, serikali za shirikisho, wazee na asasi za kiraia nchi nzima.
Bwana Swan amewachagiza viongozi wote wa Somalia, taasisi na jamii kujihusisha katika majadiliano ili kuafiki njia bora ya kusonga mbele na kushirikiana katika kutimiza vipaumbele walivyoafikiana kwa mwaka ujao.